Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo inazidi kulindima kwenye mitandao mingi ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe, mara baada ya kuweza kumzawadia mamake mzazi nyumba ya kuishi, nyumba ambayo imeonekana kuleta furaha kwa baadhi ya wanasoka ambao ndio ambao wanaamini Dar es Salaam Young Africans inazidi kujiimarisha vizuri kutokana na baadhi ya wachezaji wake na viongozi pamoja na wadau mbalimbali ndani ya idara mbalimbali za Dar es Salaam Young Africans kuendelea kufanya yaliyo mema kwa wanajamii, hasa kwenye familia zao na watu baki. Sasa zoezi la ukabidhishaji wa nyumba liweza kufanyika siku ya jana, tukiweza kushuhudia waandishi wa habari pamoja na watu maarufu wakiweza kuhudhuria na wengi wakimpongeza Ali Shabani Kamwe kwa kitendo hicho cha kuweza kumzawadia mama yake jumba hilo ambalo kwa picha tu limeonekana kuwa ni zuri. Na sasa kwenye taarifa nyingine ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zinazidi kuonyesha taswira nzima ya mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuchukua sura mpya. Hii ni baada ya Ahmed Ally, ofisa wa mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, naye akizidi kujitutumua vilivyo swadata kabisa, ilivyo vizuri kabisa katika kuhakikisha moja kwa moja anaendelea kuleta matokeo chanya kwa Simba Sport Club mara baada ya kuiwakilisha Simba kwenye draw ya klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika wanapopanga hatua ya robo finali. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sport Club wamepangiwa na Al Masry ya kutokea kule nchini Misri. Kumbuke Al Masry pamoja na Simba Sport Club zimekutana mara nyingi kwenye michuano mbalimbali ndani ya Afrika. Hii inakuja mara baada ya Simba Sport Club kuona kwa namna moja ama namna nyingine wana uhakika kuweza kufuzu moja kwa moja kwenye michuano mikubwa hii barani Afrika. Na maoni yamezidi kuwa mengi kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuona kama kitaweza kutoboa au la. Nini maoni yako? Nenda hapo alipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Na taarifa nyingine ambayo inazidi kulundima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hii ikiwa ni ile ambayo pia inahusu mchezaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki, naye anazidi kuonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya kuweza kufanikisha kumweza kumuoa Hamisa Mobetto. Nini maoni yako? Nenda hapo alipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama ya kengele. Ndoa hiyo ambayo inaweza kuchukuliwa moja kwa moja kwamba itaenda kufifisha mahusiano ya Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, yani kiwango chake kuweza kushuka. Hilo kuna ukweli, jambo hilo la kuacha kapela na kuweza kuchukua mke wa kuweza kuoa linaweza likaleta ukweli. Nenda hapo alipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama kengele. Usisahau kudondosha comment na tutakuwa tukipita nazo moja kwa moja. Na msisahau kutufollow pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata hizo application pamoja na update mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada.